Kosa langu mimi ni nini?
Chanzo ni maisha. Natamani pesa, natamani majumba ya kifahari. Naomba nisamehe mama yangu.
Umefuata nini? Shida yako ni nini?
Kwa hiyo umenisahau?
Nakusikiliza.
Tulishakukataza usiwe na mahusiano na mwanamke yoyote. Hasa kwa nini unavunja sheria? Unatakiwa umfukuze haraka humu ndani.
Lipi lengo lenu?
Kuhusu Lilian, usiwaze. Sisi tumemchukua kwa kuwa mchokozi ni mgumu sana.
Lilian, ina maana mumemchukua nyinyi?
Kwa hiyo unatupangia?
Hapana. Lakini ilikuwa sio ahadi yenu. Mama yangu hawatoshi. Oh, la.
Kana kwamba unioni, hata kunisalimia huwezi. Hata kunisalimia tu huwezi. Yaani toka nifike hapa tunapishana kama hatujuani.
Hebu ongea shida yako, una shida gani?
Wewe huwezi ukajiongeza. Wewe ujue kwangu mimi hapa. Mimi na tuna uhusiano gani? Maana naishi tu hapa sielewi. Wewe mwanaume umekamilika kweli wewe? Nahitaji uwepo wako chumbani. Mimi mwanamke, damu inachemka.
Hiyo damu imekuwa ya moto au vuguvugu? Kama ni ya moto, nenda pale kwenye diaba pale, jidumbukize, itatoka ni ya baridi. Na kama ni ya vuguvugu, kunywa hata maji ya baridi hata lita 2 au lita 3, itakuwa ya baridi. Au nenda hata hospitali wakupige drip. Ujue mtu anapokuwa anakuambia sijui hujakamilika, hebu jaribu kuwa unatafakari nini maana ya kukamilika. Hivi ni mwanaume gani ambaye unaweza kunifananisha naye akasema kwamba yule mwanaume hajakamilika? Au ni kitu gani unachotaka ukiona kwangu mimi kwamba hiki kitu labda kapipi kimepungua? Je, zipu, ndevu? Au ongea shida yako, tuheshimiane. Ukiona mtu kanyamanza akafunga mdomo wake, kuna vingi havitaki kuvizungumza na kuna vingi havitaki kuviona.
Mayosa mdogo wangu, huna haja ya kulia wala kusikitika. Kifo cha Lili hakikusababishwa na Kandolo, kimesababishwa na Kapipi. Baada ya kukosa damu ya Kandolo, wakachukua damu ya Lili. Kwa hiyo naomba uwe bega kwa bega na Kandolo, usimuache peke yake, kwa sababu mtihani aliokuwa nao ni mkubwa. Naomba usikate tamaa, msaidie mwanao.
Mtakaa kwenye hilo gogo.
Tu ukweli. Ile siku tuliolala pale kitandani na yule aliyotutokea ni mamangu mzazi, yaani ni mkwe wako wewe. Lakini kuna kitu pia nacho nimekuficha, sikukwambia ukweli. Mimi nina mpenzi wangu anaitwa Michael, nampenda naye ananipenda sana, lakini cha kushangaza kamtoa dadangu kafara, na hata sijui shida ni nini. Yaani sina hata mshauri yule wa kunishauri katika mapenzi. Yaani sielewi wifi yangu. Naomba basi unisaidie hata kwa hili. Na ndio maana nimekwambia usiondoke. Kuna vitu vingi inabidi utushauri. Mimi na kakaangu, tusaidie mimi na kakaangu.
Sasa wifi, mpaka nafika hatua nampenda mtu ambaye anamuua ndugu yako. Huyo mbona atakuwa hakupendi? Kwani usiachane naye? Huyo ni mtu mbaya kwako. Mimi nakushauri tu utafute mpenzi mwingine. Huyo achana naye kwa sababu tayari ashakuwa ni adui yako. Haoni thamani yako, ndio maana anamuua ndugu yako.
Mbona mnapenda kunifatafata? Mbona unakuwa una huruma wewe? Wewe si mwanamke mwenzangu, kwani unakuwa una huruma na mimi?
Hiyo itakuwa ngumu. Hivi ikitokea una mimba ya Michael, si utakuwa ushaingia katika familia yetu?
Hapana, naomba mimi sihitaji kuwa na mimba ya Michael. Simpendi tena Michael, naombeni jamani mniache. Msije mkaniombea mimi hilo balaa. Sihitaji kuwa na mimba ya Michael.
Kilichokuwepo tunza siri kati yako wewe na Michael. Usimtangazie kila mtu unayemuona.
Lakini na mimi naomba uniahidi. Naomba uniweke mbali na Michael. Sitaki kuonana naye tena. Nakuomba dadangu nisaidie. Wifi, mbona sikuelewi?
Kalete chombo na maji.
Mbona inanuka kiasi hicho? Hiyo dawa au mavi? Kwa hiyo inamaanisha hii dawa ndo nataka kumpe kakangu.
Hebu kuwa mpole.
Ah. Kumbe muda mwingine unatakaga mwenyewe. Sasa mimi nataka nikuulize swali, hiyo dawa anakunywa anapaka?